Hapa ni katika dimba la CCM Jamhuri, pita ama michezo ya utangulizi ikiwemo michezo ama mchezo ule wa kule Mbeya, wagosi wa ndima wakiwasalimu waamuzi wa mchezo wa leo. Emmanuel Mwandembwa ndiye mwamuzi wa kati. Emmanuel Mwandembwa ndiye mwamuzi wa kati kushuhudia dakika 45 za kipindi cha kwanza. Langoni ni Daniel Johannes Mgore. Hawa ni wagosi wa Kaya Coastal Union ya Tanga. Justin Ndikumana kwenye milingoti mitatu. Zao kuu la kibiashara hapa ni zao la zabibu ambalo pia limeanzishwa na wakoloni miaka mingi iliyopita. Na nafasi Hassan Mwaterema, jaza mpira wa Majalo ndani, namna gani? Nachezwa ule mpira unakwenda nje, mwamuzi anasema ni kona. Kona na ni kona ya kwanza ambayo inakwenda kuchezwa ikielekezwa kwenye lango la wagosi wa Kaya. Mwatena Mabad Junior anatamaliza mali maridadi mno, nafasi kwa Coastal Union, one touch. Anaunawa ule mpira makusudi kabisa. Wilson Gerard Gwalala alikwenda akamchechewiza mtu akachachawa hapa, inakwenda kutoka kadi. Angalia alichokifanya Wilson Gerard Gwalala, aliucheza ule mpira, mlinzi wa Dodoma Jiji akaunao ule mpira. Mwamuzi anasemaje? Anasema na uchezwe mpira, weka cross ndani na kosa muunganishaji ile. Emmanuel Joseph Martin alikwenda akajiweka rehani kunusuru mazonge yale na mauzauza. Angalia alichokifanya Miraji Abdullah Hassan, alipiga cross dongo ambayo ikaenda kutua moja kwa moja kwenye miguu Kumana. Pambana kweli kweli sasa. Bakari Selemani Bakari, nyota wa under 20, kunja utamu namna gani Mabadi Maulid. Oh! Amepoteza nafasi ya dhahabu kweli kweli. Angalia alichokifanya bwana mdogo Bakari Selemani Bakari, aliwachachawiza vizuri kweli kweli, wakachachawa. Ulikuwa ni mpira wa kutapwa ntule, Mabadi akapata kigugumizi cha miguu, masikini we. Hadithi hiyo baadaye. Umetengwa mpira ndani kule sasa, Justin anachelewa namna gani Bakari? Mchezaji wa kuchungwa sana, ana kasi kweli kweli. Angalia alivyokwenda kuupoka ule mpira, na ndiye yeye ambaye alitengeneza jaribio ambalo Mabadi Maulid Mabadi akashindwa kumalizia. Unataka Martin weka mtungi ndani leo namna gani bado? Oh, cheza tena utamu. Mbele ya ukuta wa Joram Giveke, Salmini Dihoza pamoja na Justino Mari Bilali. Angalia heka heka. Kenda ukokolewa ule mpira haukufika nje. Emmanuel Joseph Martin akaweka tena. Raizin Hafidh, nyota wa zamani wa Coastal Union. 1 2 3. Weka ndani kuu! Paka mafuta mlinda mlango. Kwenda kaipaka mafuta maridadi mno. Hey. Sasa hivi hadithi ingebadilika. Abraham weka cross dongo ndani, anakataa vizuri mlinzi wakati tena Bakora. Cheza uzuri sana mlinda mlango. Pigwa kombora la maana kweli kweli, kama ambavyo wasemavyo Waswahili, kila mtu na uraibue. Ukitaka kujua watu wanapenda mpira, hebu tembelea maeneo ya Tanita, maeneo ya kontena pale Pancha, watu wamejazana pomoni na wanakaribia barabarani. Nafasi namna gani? Anatapu ile mpira kwenye kamba. Hija Ugando alikwenda akatapu ule mpira ukajaa kwenye kamba. Wanawanywesha divai wakulima wa zabibu. Wagosi wa ndima wanaamka wakianikiza anikiza. Angalia Mabad Maulid Mabad akukata tamaa. Itazame hii tapwin ya viwango. Alikwenda akamchachawiza akachachawa, akajaa tele mithili ya pishi ya mchele, akautenga mpira pembeni hivi, akajikuta anajaa wangu wangu. Angalia Mabad Maulid Mabad, matumizi makubwa sana ya akili na matumizi makubwa sana ya mabavu. Hija Ugando anakwenda kufanya finishing ya viwango. 1-0. Daraja Abdallah Hassan nyunyiza mpira mzuri ndani kule, sasa unachezwa na utosi. Oh, bado unakula chuma. Namna gani ule mpira unakataa kuingia kwenye kamba, madhambi yale. Oh. Akatia utosi wa maana kweli kweli. Sivyo bahati, mpira umekataa kuingia kwenye kamba.
Safiri hilo akaenda akacheza mpira na utosi ule, lakini ukaenda ukacheza. Bado anapambana tena vijana wa Dodoma Jiji. Imetengwa utamu. Piga cross moja Dongo anakataa mlinzi wa kati, anatokea mlinda mlango, nafasi bado tena, wekwa ndani, chuma. Yes! Hatimaye leo kinawatisha. Anaomba msamaha lakini haiwezi kufuta machungu ambayo wana Coastal Union wanayapata. Raizin Hafidh anatia mpira kwenye kamba, lakini tayari huyu ni Melis Medo, kocha mkuu wa Dodoma Jiji, anawafahamu Coastal, anaifahamu Dodoma. Angalia mpira wa Majalo uliojazwa ule, akajiweka rehani Raizin Hafidh akapiga ule mtungi, mlinda mlango kama ulikwenda ukamgonga hivi na ukajaa kwenye kimia baada ya heka heka iliyofanywa na Viva. Bado nafasi nyingine, jaza mtungi ndani. Cross moja Dongo matata kweli kweli, na mwana Kibuta David, mlinda mlango kaipaka mafuta ikaenda nje. Mwana Kibuta David unaonekana kuibua matumaini makubwa kweli kweli, lakini bado Gosi wa Kaya wametulia tuli. Nafasi nyingine kwenda kulala uzuri kweli kweli, bado nafasi oh! Chuma imekaa kwenye neti, imejaa kwenye kamba ile. Meshack Abraham Mwamita, angalia kombora la maana kweli kweli, likajaa sawasawa, likamtikisa mlinda mlango Justin Ndikumana, angevunja nyonga pale, likakaa kwenye neti hii. Anamtikisa mtu wa kwanza, bado anamchechawiza utamu tena, tenga ndani huku Mesha Ibra Kadabra imejazwa ndani ile, namna gani na kwenda nje ya lango. Alisafiri angani Khatibu Kombo Ali Hero akaucheza ule mpira wa kichwa ambao mlinda mlango alikwenda akaupaka mafuta na ukaenda nje ya lango. Amenyanyuliwa kwenye bench Ibrahim Ajib Migomba. Ajib Migomba weka ndani, inachezwa na kichwa na kula nginja, kwenda kuondosha mpira kwenye karudi dimbani. Angalia Mabad alipojitwisha mpira, Komba imekula nginja. Unaweza ukasema mpira umekataa kuingia kwenye kamba, ama kuna lugha nyepesi zaidi ya hiyo. Imejazwa ndani na meza moja kwa moja. Kataa vizuri sana Khatibu Kombo. Yes, full time. Dodoma Jiji 2 Coastal Union 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.